Huenda mkawa mnapendana, lakini kutokana na mazingira ni bora mngehifadhi upendo wenu ili muweze kukamilisha mifumo mizuri ya maisha yenu, kwa sababu wanaowazunguka hawapo sawa kimaelewano.
Mimi nimekuelewa vizuri anko. Hofu yangu ni kwa Mazonge tu, kuendelea kujilinda mpaka kufika muda mwafaka.
Usimwangalie yeye tu, hata wewe unaishi, na unapokwenda unaweza ukakutana na watu wengi, ukakutana na vitu vingi. Kikubwa ni msimamo tu wa huko unakokwenda na huku ulikotoka. Mjomba, wewe unafikiria nini juu ya haya ambayo nimeyazungumza na mwenzako aliyoyazungumza?
Mimi nafikiria elimu kwa sasa. Hicho anachokiwaza Fabby bado hakijakomaa kwangu. Ni swala la muda tu.
Fabby, wewe nenda katimize malengo yako. Haya mambo mengine ni ya muda tu.
Naam kaka.
Siwezi kukulaumu kaka, ila nikwambie kitu kimoja tu. Unajua wanawake ni mwezi mchanga, hivyo wanatakiwa kuishi nao kutokana na vipindi vyao.
Ndugu yangu, una maana gani kuzungumza hivyo?
Akikuhitaji basi wajibika, lakini asipokuhitaji usilazimishe, maana mwanamke akipenda huwa ni mzuri sana, ila akichukia anakuwa ni mbaya zaidi ya ubaya. Kikubwa huwa anatakiwa kufurahi kwa sababu amepata hitaji la moyo wake, ukizingatia yule ni baba mtoto wake
Binafsi kaka, nimefurahi juu ya maneno yako, lakini acha tu nikwambie kitu. Mimi nimeshiba, tena nimeshiba haswa juu ya ushauri wako kwangu, lakini pia japo inaniumiza, ila kwa ambacho nimekifanya naona nipo sahihi kabisa.
haswa. Unajua cha msingi kwa sasa wewe unatakiwa kuwekeza kwa ajili ya maisha yako, maana pesa usipoiwekeza inaisha, na ukizingatia katika hii hali ambayo unayo sasa hivi unaweza ukajikuta umepotea.
Sawa kaka, naomba nikutakie siku njema.
Mke wangu, vipi, mbona hivyo? Na sivyo nilivyokuzoea. Kuna tatizo?
Naifikiria maiti uliochimbia kaburi.
Maiti? Maiti gani uliochimbia kaburi? Mbona sielewi?
Unajitoa akili eh? Unajifanya unielewi, si ndio? Unajizima data. Wewe si umetuma vijana waende wakamuue Mbwela? Kumbe naishi mwanaume muuaji, si ndio?
Hapana mke wangu, mimi sio muuaji na wala sijawahi kuwatuma vijana wote waende wakamuue Mbwela. Umeelewa mke wangu?
Mimi sio mke wako. Tengua kauli yako. Mwasi hawezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume muuaji, mwanaume katili mwenye roho mbaya. Naomba talaka yangu.
Siwezi kuendelea kuishi na wewe Mgaya. Nilikupenda sana, tena kwa moyo wangu wote. Sijawahi kukusaliti hata siku moja kwenye ndoa yangu. Kwa nini umemfanyia Mbwela kitu kama hicho? Kwa nini umemfanyia Mbwela kitu kama hicho? Siwezi kukuelewa na siwezi kulifumbia macho hili. Nakuchukia, sikupendi na sihitaji kuishi na wewe.
Ah. Kwa hiyo uko tayari nikupe talaka ili uende ukaishi na huyo Mbwela wako, si ndio?
Ndiyo, nipo tayari.
Yawaje?
Safi. Nibla, wewe ni mwanaume mwenzangu. Ifike kipindi tumalize tofauti zetu ili maisha mengine yaendelee.
Ndugu yangu, mimi mbona sina matatizo na wewe? Ila wewe ndio unatafuta matatizo na mimi.
Ni mihemko tu ndugu yangu, na binadamu yoyote kukoseana ni jambo la kawaida. Nisamehe sana ndugu yangu.
Mimi mbona nimeshakusamehe tangu kitambo tu. Na najua hii ni mihemko tu. Lakini inanishangaza pia wewe kuja kuomba suluhu kwangu bila sababu yoyote. Najua huenda kukawa kuna kitu unataka kuniambia. Hebu niambie kwanza, ni kitu gani unataka kuniambia?
Ni kweli hilo jambo lipo. Nataka tuungane, tumuonyeshe yule mtoto Fabby kuwa mimi ni nani, kwa sababu ananivimbia sana siku hizi. Nataka aishi akijua kama kuna mtu anaitwa Mwashinge, sio mtu mzuri katika maisha yake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Tufanye limeisha hilo.
Mambo Mbwela.
Poa, niambie.
Poa. Samahani sana Mbwela, naomba kuongea na wewe japo dakika 5 tu.
Lydia, ukweli humfanya mtu kuwa huru kimawazo na fikra.
Unamaanisha nini kusema hivyo Mwina?
Unanipenda?
Ndiyo Mwina, nakupenda sana na nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako.
Lydia, umeniambukiza upendo wako. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, najikuta nakupenda tu. Nikikuona wewe kama nimemuona Wanda tu.
Mwina, hivi kweli una
Amini ninachokwambia, kwa sababu hakina hata chembe ya uongo ndani yake. Nakupenda zaidi ya neno nakupenda linavyomaanisha.
Unajua kuto kumuua yule jamaa amesababisha matatizo makubwa sana. Mpaka hivi tunavyoongea, mimi ndoa yangu imeshaharibika tayari.
Oya kaka, kumuua yule jamaa ni mziki wa CD 800. Yaani kilichotutokea sikufichi, Mungu mwenyewe apendi.
Kimetokea nini kwa mtu dhaifu kama yule?
Oa bro, usidharau mwiba. Yule sio kiumbe wa kawaida. Mimi napata mashaka kwamba nahisi huenda atakuwa mchawi yule mshikaji, kwa sababu hauwezi kuamini, mpaka sasa hivi sitaki kukumbuka hata kidogo. Kipindi tukiwa nataka kufanya shambulio, yani ile tunainua panga tu, kimetokea bonge moja la kimbunga, wote tukarushwa tukawa tuko chini pale. Na mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza nawaona wachawi hivi na hivi. Tumekimbia bro.
Uchawi? Sasa uchawi na yule umeanza lini?
Hilo swali unatuuliza sisi? Wewe nenda kamalizane naye wewe mwenyewe. Sijui unatuelewa.
Nimekuelewa sana Wanda. Kwa hiyo wala usijali.
Nashukuru sana na nimefurahi sana kwa kunielewa. Nimejifunza vitu vingi kwako.
Hata mimi pia nimejifunza vipya kutoka kwako. Ila we hujui tu, na mimi ndo najua kitu gani nimejifunza.
Asante kwa yote. Natamani wanaume wote duniani wawe kama wewe. Pia wawe na msimamo kama wewe. Basi sawa, mimi naenda.
Sawa, karibu tena.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice, baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine